Dulla Makabila ni moja kati ya artist ambao waliwasha moto sana kwenye jukwaa la Kili Marathon kwa mwaka wa 2024 siku ya Jumapili ya tarehe 25, viwanja vya ushirika. Dulla Makabila alipanda kwenye stage na alipiga performance kali sana, na kwenye stage hiyo alipanda pia mtu mzima Jaiva, alipanda pia Whozu, lakini pia Jambo Squad nao walifanya poa sana. Dulla Makabila wakati na perform aliweza kupita na mistari ya mtu mzima Young Lunya kwenye beat ya Singeli, na ilikuwa poa sana na ni kitu ambacho kilipendwa sana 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 na mashabiki ambao walikuwa kwenye viwanja hivyo vya ushirika. Baada ya kushuka kwenye stage, Dulla Makabila nilipata nafasi ya kuzungumza naye, na kikubwa ambacho nilitaka kukifahamu kutoka kwake Dulla Makabila ni yeye hapo na Young Lunya. Amekuwa akisema kwa muda mrefu sana kwamba Young Lunya ndo msanii ambaye anamkubali kuliko wasanii wote duniani. Nikataka kufahamu hakuna chochote ambacho kinakuja kati yake yeye na mtu mzima Young Lunya wakafanya kazi ya pamoja, na kama ipo nini kinachelewesha kazi hii kuja ama kutoka.
Kwanza Lunya kiukweli ananikimbia kimbia na ananidisappoint kwa sababu Lunya mimi nampenda kuliko wasanii wote. Yaani sio Tanzania. Changanya wote Tanzania, Nigeria, Marekani, wapi kote. Yaani unapozungumzia msanii wa kuimba, Lunya ndo msanii pekee ninayemkubali. Na anajua, na huwa nishaongea zaidi ya mara moja nafikiri. Hii ni interview kama ya 5 au 6 naongea. Na mchekiki mara nyingi tufanye kazi, anaingilia huko anatokea huko. Kwa hiyo sijisikii vyema, umeona, lakini ni hivyo namkubali, ndio maana nikipanda jukwani naimba verse zake, nazijua zote, yani nyimbo za Lunya mimi zote nazijua. Na sio kitu rahisi kwa msanii wa Singeli kukalili michano kama ile. Kwa hiyo namkubali kweli, ni mwana ambaye yuko very humble na yeye uzuri anajua kama namkubali. Ila kwenye kufanya wimbo ndo naona tunapoelekea sasa, tunaanza kupelekana na tunaanza kwa shaka kuna mtu analikodi na Defender. Ushakuona? Yaani mtu kwenye Defender anapeleka studio, ushakuona? Ndio tunakuelekea.
Kwa hiyo wewe ukiangalia sababu kubwa ambayo inamfanya Lunya labda anakuwa na kuzungusha ama na kukimbia kwenye kolabo hii ni nini?
Sio kama labda hataki. Lunya na mambo mengi. Lunya unajua anajiona kama vile bongo bahati mbaya. Yaani kitu fulani yani ma apartment ni mtamkuta klabu hii. Kitu fulani la warembo. Yaani Lunya yani kwa mimi simlaumu. Na wala sija mind kwamba nime mind no, ila tu najua na mambo mengi. Itafika time mimi sana nasema okay, acha tutumie nguvu. Mimi nitapiga simu pale kwa mkuu wa kituo, amtia Lunya kwenye Defender, bwana nimefanya nini? Hujafanya kitu. Akifika kituoni anamkuta Gudimasa kashapanga vifaa pale, anatia vest, anarudishwa nyumbani. Ndio taratibu niloandaa.
Kitu kingine ambacho nilitaka kukifahamu kutoka kwake Dulla Makabila ni kuhusiana na kufanya mziki wa Singeli uende international zaidi na zaidi, kwa sababu kibongobongo Dulla Makabila amekuwa akifanya poa kwa kazi zake mbalimbali ambazo amezifanya. Mpango wake ni upi katika upande wa Singeli international zaidi?
Dulla Makabila nafanya vizuri sana Singeli, lakini pia tumeona kuna movement ambazo zimeanza kwa ajili ya kuipeleka Singeli International. Tutegemee kwanza kumuona Dulla Makabila akifanya kolabo za Singeli na wasanii wengine wa nje, kuchanganya mziki wa Singeli na mziki wa namna nyingine, labda Kenya, Nigeria na wapi.
Of course tunafanya hizo jitihada, tunapambania sana. Yaani Mungu wangu shahidi. Mimi ni dream yangu kubwa, napambana sana. Kwa hiyo tupo bado kwenye hizo harakati, Mungu akibless itakuwa, kwa sababu hamna mtu ambaye anaishi tu bila future. So naelewa.
Kuna siku ulishawahi kusema kwamba mziki wa Singeli ndio mziki wetu ambao unatakiwa uwe nembo yetu. Unadhani nini kinakwamisha sana huu mziki kupata umaarufu mkubwa zaidi international kama ambavyo tunataka?
Huu muziki international umeenda. Sawa. Ila walioenda international sawa, ni wale ambao maybe kibongo bongo wengine hawajui.
Huyo ni Dulla Makabila, na moja kati ya kitu ambacho kilifurahisha watu wengi sana kwenye stage ya Kili Marathon, Dulla Makabila alivyokuwa akiperform ni utani ambao ameendelea kumtania Haji Manara. Na kuna baadhi ya watu wakawa wanasema ni kama Dulla Makabila hajakoma hivi.
Shaina. Sasa hapo mnashangilia nini? Mnamchokoza mzungu. Nataka twende polisi tena, au sio? Hebu tujaribu tena. Tatizo kwenye gari walizidisha ujana, pombe, sigara, bangi zilijaa kila kona, dereva yuko tungi hata kona hajaiona, udereva na pombe vimepishana kama Manara na Mshaina. Kila siku kuolewa, kuachika na kuomba, mimi suli ninywe ya pitu, basi huyo mzungu tuichape tena hiyo au Tena hiyo nataka nisikie furahi uwanja mzima, au sio? Au sio wanetu? Sema lakini nani yetu tunaitaka machizi bote, au mnasemaje jamani? Lakini nani yetu tutarudishiwa, au mnasemaje? Hebu weka msembe tuone shonisha. Watoto wa Moshi. Twende. Wafurahi. Nimekuacha furahi. Nisikie furahi. Wafurahi. Nimefanyaje? Nimekuacha. Bado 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 nini?
So hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Dulla Makabila kupitia stage ya Kili Marathon kwa mwaka wa 2024. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia kutupisha comment yako kwa maoni yako ambayo uko nayo kuhusiana na hiki.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.